Hivi mtaelewa, kwa sababu niwapa maelezo kwa ufupi, utangulizi, muweze kuelewa kile ambacho panya atakuwa anafanya hapa. Hiyo wanamfunga ili waweze kumfunga vizuri kwenye ile kamba. Ile kamba ni system ambayo inamuongoza huyu panya kufanya kazi. Kama hatuwezi kumwacha peke yake hapa, tuseme atafute. Ni kweli atatafuta na atafukua na ataonyesha, lakini hawezi kutafuta kwa utaratibu. Anaweza akatoka pale akaja akafukua huku huku nyuma akaacha mabomu. Kwa lazima tutumie kamba ili kuweza kumuongoza kama utafutaji. Sawa? Atafute kwa utaratibu. Kwa tulieni vizuri. Muone anachokifanya. Ukipiga kelele mtamdistract, mtamfanya asifanye kazi vizuri.
Nitafuta mtulize mnaitaka.
Sawa,
Msongee, msongee. Kimya.
unaona wanatafuta akija upande mmoja,
Anatafuta bomu.
wanasogea kwa ukubwa wa nusu mita, tena wanarudi upande aliotoka, tena wanasogea hivyo nusu mita, mwisho wa siku wanamaliza mpaka boksi zima.
Wapige hiyo picha wale ambao wanamshika. Inaonekana wanamvuta.
Unaona wanavyofanya eh? Hapo ndo wanatafuta, ananusa. Wakiwa porini wanatafuta chakula kwa mtindo huo, ananusa. Na ni wasafi sana, hawapendi uchafu uchafu, ndio maana unamuona muda mwingine wanakuwa wanajidhulumu kama hivyo na anajisafisha.
Mwambie atulie. Mchome sindano atakuwa atulie.
Unaona anachokifanya?
Jasho ipungua.
Eh, hapo amepata. Kwa hiyo ameonyesha vizuri, amepata, amesikia hiyo. Mika yeye anachotaka aibebe kabisa ampelekee.
Ah, kaipata bomu.
Umeona eh?
Kapata bomu. Kapata bomu. Jiko kulipukia hapa simjui mtu yoyote.
Nataka msogezee kabisa kwamba bomu lako hili hapa. Nipe chakula changu. Kwa hiyo mafunzo yetu yamebase kwenye mtindo wa reward kwamba akifanya vizuri anapata reward, na reward yake ni nini?
Macho.
Ni chakula.
Akitoka sana mwonekano panya matone.
Kwa hiyo hapo anampa zawadi ya chakula kama hongera ya kufanya vizuri, ya kutafuta bomu na kutuonyesha.
Huyu anatafuta nyingine. Yakatulipukia. Shangaa tu juu ya huyu kachimba lingine, katoa nyingine. Kumba sasa. Ona inavyookota. Sasa kibomu hili hapa sasa.
Sasa huyu ni panya ambaye tunamfundisha kwa ajili ya maonyesho kama hivi sehemu mbalimbali, ataenda hata nje huko kufanya maonyesho.
Huyo ndo alioverdose. Eh, macho overdose.
Sasa tunafanya wako Marekani, unafanya wako Cambodia, kwa ajili wanafanya kazi hii, watu wanakuja wanaona namna gani anafanya kazi.
Amekohoa alikuwa ananyoa.
Kwa hiyo ndio maana anabeba hizo moja kwa moja, lakini wale panya ambao wako kwenye mabomu, mabomu yako chini, hawezi kubeba.
Ai, simu imezima.
Kwa hiyo hata katika mafunzo yake hatutaki abebe hivyo, tunavifunga hizo na chuma kizito.
Wait, I sent from Hmm?
Kwa hiyo yeye kazi yake atakuwa anafukua tu, akifukua akisikia klika anaacha, anaenda kuchukua zawadi. Sawa. Ila huyu kwa sababu ni wa maonyesho, tunataka afanye hivyo, haina shida.
Jack Mang'oa.
Bomu kumbe hamna. Wetu alikuwa alipata kuna kidude fulani hivi tukipata chini tukakipasua tukakitoa.
Let's get it.
Tunaweka mdomoni. Beba
Kwa hiyo hicho chakula anachopewa kama zawadi anatakiwa kukadiriwa kiasi, asije ukampa sana akashiba kabla hajamaliza mafunzo. Kwa hiyo mwisho wa siku akishiba kabla hajafika hatua yake ya mwisho, atakuwa hafanyi tena kazi, ameshashiba. Sasa unamkadiria. Yeye riziki anataka mtegekee kabisa mpaka mguuni apate zawadi yake.
Ngapi mvua